Sisi kama vijana wa Kakamega tunasema ya kwamba tumechoka. Jambo la kwanza, wabunge ambayo ni bunge la President William Ruto limekuwa bunge ambalo ni la kupewa tu pesa, halina haja na mwananchi. Hivyo hatuwezi, kama unajua umekalia kiti kwa sasa, jua kwamba pigana Sifuna, sisi tunapigana wewe kwa kura, unaenda home. Mama alizaa wanaume wengi, tunaenda kutuma mwanaume mwingine akuletee koti yenye ulisahau kwa bunge.
Yes.
Tukienda kwingine tena, viongozi nyinyi mmekuwa kila mara ni kukula pesa, hamna haja na mwananchi. Kwa sasa hivi Ruto hataki kile inaitwa opposition. Aliposimama urais tulimpatia akisema kwamba anataka opposition yenye nguvu. Sasa hivi hataki opposition kwa taifa la Kenya. Na ukiangalia viongozi wenye wako na kama wakina Oburu hawajakwenda kio hata kwa maandamano tujaona kwa Kenya hii. Mtu ambaye alikuwa anakula tear gas na baba alikuwa Babu Owino na Sifuna na wakina Orengo ndio wamekula na wakina Osotsi ndio wamekula tear gas hapa Kenya. So wanataka chama yenye imeundwa ndio wanataka kwenda kukulia ndani. Tunasema waende, na sisi ndio chama, na sisi ndio wananchi, na sisi ndio Sifuna, na tuko na tubanduki.
Banduki.
Kifo peke yake inaweza tupandishe kwa Sifuna.
Kabisa.
Thank you.
Asante. Kabisa.
Thank you. Bunge la Mwananchi.
Oye.
Bunge la Mwananchi.
Mashinani.
Tafadhali mimi sinyimi mtu nafasi ya kuzungumza. Hii platform napea kila mtu yeyote ambaye anataka kuzungumza. Tafadhali.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Jambo la kwanza nataka kusema ya kwamba sisi ndio Sifuna. Kweli.